Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time. Leo niko na wale wakali kutokea A Town. Nawazungumzia Jambo Squad, unamjua Od wewe. Tuko naye hapa pamoja na Jambo Squad team nzima. Inakuwaje mzee wangu?
Mzuka baba ni aje?
Kama kahawa.
Oji.
Kwanza joto la dau unalionaje mzee wangu? Sawa na Arusha kule temperature hizi.
Da baba, kama tuko kwenye semo si ndugu yangu.
Unasema?
Ah, kama kwenye semo si baba.
Sehemu sile ya chai.
So wajua Arusha kule tuna AC ile ya Kilimanjaro tumegeuziwa na Mungu pale. Kwa huku ni inachoma mbaya.
Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Sedere bidenge bidenge sedere.
Kama kahawa.
Full kinywela.
Bwana, unajua Jambo Squad tulikuwa tunaona sura fulani ambayo leo tunamuona Odu, afu hii sura kwa mimi naona kama mpya hivi, labda huenda na watazamaji ambao ni wapenzi wa Jambo Squad wanaweza kujiuliza hili swali. Odu, vipi leo tunakuona na sura hii ambayo ni mpya, labda kuna yule ndugu yako yule mwingine tumemzoea.
Sasa huyu hapa ndo kaka yetu sasa. Huyu ndo Bamu msumbufu wa Jambo Squad. Jambo Squad yatengenezwa na members watatu. Kuna Odi Jambo, kuna Bamu, kuna Nige C. Umeona? Kwa hiyo ni Bamu. Ukiangalia hata ngoma yetu ambayo imetutambulisha sana Mamongo. Verse ya mwisho kaichapa Bamu. Yeah man.
Vipi yule ndugu yako ni si kuna uelewano wote labda kwa nini hayupo labda?
Uelewano upo. Niga ni anachukua course, Niga anapiga school sasa hivi. Kwa hiyo yuko kwenye mitihani fulani hivi. So sisi tumekuja da hapa, tupo da kwa ajili ya kumwakilisha yeye. Niga anasoma.
Bwana ndugu yangu inakuwaje?
Mzuka inakuaje?
Kama kawa.
Sedere bidenge.
Vipi kwa Jambo Squad tumezoea mnavyosema wenyewe watu watatu ndio imekamilika, leo wawili. Vipi upepo unaenda vizuri?
Upepo unaenda kozi, hata ngoma ambayo tunaitambulisha tuko watu watatu.
Mko?
Watu watatu. Ngoma ambayo tunaitambulisha.
Sasa leo mbona mko wawili ambapo mnaitambulisha ngoma yenyewe? Huyu mwenzenu masomo ndio amechukua nafasi hivi kweli?
Hamna sababu kulikuwa hamna kitu kikubwa sana cha kuja useme aache masomo na kuja. Unajua Jambo Squad ni kama ni kampuni. Je, katika kampuni inaweza mtu mmoja anapokuwa yupo, sio kama ndo kazi inakuwa haifanyiki. Watu wengine wataendelea kufanya kazi ili na nini gurudumu liendelee kusonga mbele. Yeah man.
Sawa, ni muda sana. Tuna na Jambo Squad tunawajua ni watu ambao mnasimamia misingi ya mziki ule wa Arusha. Yaani kwamba ukiusikiliza mziki wa Jambo Squad unasema kabisa hawa ni watu kutokea A Town. Vipi sasa hizi changamoto za mziki eh? Sasa hivi kuna mapiano na mavitu kama hivyo, Jambo Squad tupo huku upepo huu.
Sisi hiyo haitusumbui kwa sababu si Jambo Squad yenyewe ni mapiano tosha. Hata ukiangalia kipindi cha nyuma, fuatilia mangoma yetu ni ya fujo fujo tu hivyo hivyo kama mapiano yao. Ukiangalia kuna ngoma kama Jogo Kichaa, Makikiri Mengi, umeona? Mangoma yetu ni ya kubang tu kama mapiano, kama zamani tu. Kwa hiyo hamna noma, hamna noma. Yeah.
Hivi Odu, mtu akisema sasa hivi Jambo Squad sasa hivi hamna jambo kabisa. Hatuwaoni, yani ile speed ambayo ulikuwa nao mwanzoni tukienda maklabu kule lazima ziplay ngoma zao ndio tupate mizuka. Siku hizi hatusikii ngoma zenu kabisa club.
Huyo atakuwa ni muongo huyo. Sisi ngoma zetu hazijawahi kuchuja hadi sasa hivi nakwambia ndugu yangu. Fuatilia ni Mamongo, fuatilia Tukunyema hata likipigwa sasa hivi. Sema tu sisi watu tuna wakati wetu wa kuachia nyimbo. Kwa hiyo tulikuwa tuko kimya kidogo tunajipanga. Sasa hivi tumekuja tuko mjini hapa na tuna full package tayari, tuna ngoma tumeshafanya na maproducer tu wakubwa, umeona? Kwa hiyo na collab na wasanii wakubwa tumeshafanya. Kwa hiyo watu wasikilizie tu, waone uvumilivu kidogo.
Bom, nataka nirudi kwa upande wako. Wanasema wasanii wa hip hop mnajitenga sana sasa wa Arusha. Yaani nyinyi wa Arusha mnataka kufanya game kwenu kwa wenyewe, mnasapotiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii ikoje? Ndio maana hata Dar es Salaam inakuwa ni wachache wachache kuwaona, na kama mkiwaona basi ni wa Arusha kama vile weusi. Hii ni kweli mnakuwa mnatengana na wasanii wengine?
Hapana, hatutengani, ila hiyo kutokana kuna watu walionekana wako hivyo. Kwa hiyo ikachukulia hilo jambo kwamba ni watu wote wa Arusha wako hivyo. Hapana. Kama si Jambo Squad tupo si kama wewe sio wa Arusha. Si, lakini leo tunafanya interview na machizi wa Arusha. Ndio kama hivyo unavyoona, yani wale ni wale walikuwa na iko kitu, lakini sisi hapa hatuna ukanda. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kazi na tumefanya kazi na machizi wengi wa Bongo sasa hivi, ndio ngoma ambazo tunaziachia hivi soon. Kwa hiyo tumekuja na mzigo wa kutosha. Yeah man.
Labda ili swali ni la pekee kwa pamoja. Tumeweza kuona Fido akifanya collab na Rayvanny. Ukiangalia Rayvanny ni msanii ambaye saizi yupo kwenye A-list kule wasanii wakubwa eh. Jambo Squad vipi hata kwa Diamond pale au Kiba?
Monde yenyewe kwanza ni mchizi wetu. Kwa hiyo
Vigezo gani hapo hapo kwanza Odu, kwa vigezo gani we Diamond mshikaji wako?
ni mwenetu, angalia hata kwenye mashow ya Arusha akija kule tunapanda stage moja. Au hujaona kuna show fulani tumepanda na Mondi na tunamchezesha Bondi anacheza tu kama kawaida. Ni mwenetu tu.
Watu wanasema kwa kuwa alifika Arusha ilibidi afuate hiyo misingi kwamba ili aweze kuishi vizuri, bila kuwaita nyinyi pale asingeotoboa.
Hapana, afu kingine nikwambie kitu kizuri, yani kitu ambacho ukijui.
Sisi tumeanza kuwaso na Mondi. Tumesha kabla hata Mondi hajawa Mondi, sisi tumekutana kwenye mastage sana Arusha. Mondi anakuja Arusha, tunapanda stage moja, tunafanyaje? Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana, wakina Romi ni familia. Kwa hiyo wakati ukifika tutafanya tu inshallah.
Sawa, Master J mnamjua, Master J producer.
Yeah.
Juzi kati bwana alimvaa moja kwa moja msanii Ali Kiba kwenye usiku wa finali za BSS pale, na kauli ambayo aliongea ambayo kidogo ilimshika hisia Ali Kiba. Hivi nyinyi kama wasanii mnavyokuwa mnaona matukio yale, hususan unakuta producer kamuongelea jambo fulani la msanii, ukimwongelea msanii mwenyewe mkubwa, mnakuwa mna take attention gani labda kama wasanii?
Mimi kwa mimi binafsi
Lile jambo kwanza uliona Master J the way?
nimeona kweli na hata mimi nilinishangaza, lakini pia
Ilikushangaza kwa nini ilikushangaza?
unajua tumemzoea Master J vile vitu anavikosoa kwenye mambo ya Bongo Star Search, umeona kwa wasanii underground, wasanii wadogo, lakini Ali Kiba kweli ni msanii mkubwa, lakini pia na Master J ni mtu mkubwa pia, ni producer mkubwa Tanzania. Kwa hiyo wale ni wote ni watu wakubwa. Kwa hiyo jambo kama hili nafikiri hata juzi bro aliomba msamaha, si kuna zile nani aliomba msamaha. Ni kitu poa, sometimes ulimi unateleza. Kwa hiyo ulimi uliteleza na alikubali makosa yake na aliomba msamaha pale, mambo yameisha. Mbona hamna baya?
Mimi naweza kujazia tu, unajua mchizi apunguze marukaka. Unajua ile alikuwa marukaka sana, alafu yeye mwenyewe amesema kama nilikuwa niko vitu. Kwa hiyo tupunguzeni marukaka, watu wengine wanapigwaga.
Kwamba ufikirie kabla kutenda.
Akufikiria unafikiria, lakini unafikiria uko kwenye hali gani? Ukishakuwa kwenye hali ile, wewe vitu unavyofikiria ndio hivyo hivyo yani.
Najiuliza kama Master J angejiteleza labda kwa kuambia Jambo Squad mnabana pua hivi ingekuwaje?
Sio Jambo Squad angechukulia watu wote ambao watu wa kaskazini. Maana mimi acha niongelee kaskazini. Watu wote wa kaskazini. Sababu watu wa kaskazini, yeye japo kwa yeye sio mkazi, yule msomo yule ni Dar es Salaam tu.
Yule mkaskazini unajua katoka kwenu alafu nashangaa.
Yule gani yule ajui hata nani KCMC haijui hospitali ile ambayo watoto wanazaliwa. Yule mchizi ni wa huko, ni mwenzao, umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwafanyia vitu kama vile ambao wanajua mimi ugali wangu naupatia hapa afu unaniharibulia. Ndio ile unashangaa mtu kauliwa, mtu kapigwa hivi. Maana kule kaskazini kule ni kama tuko Marekani kule. Umeona ile ni nchi nyingine. Watu kama wale waga wanapoga wanakabidhiwa kwenye vitengo vingine.
Sawa, nataka kujua hili pia. Dogo Janja sasa hivi tumemwona ni msanii ambaye tuna enjoy sana lifestyle yake kuliko mziki wake, eh? Hii kwenu vipi inakuwa inawakata ki style fulani? Ukiangalia ni mtu ambaye ana represent Arusha vizuri kabisa, chuga ya R.
Inatukata kivipi?
Yaani kwamba kumuona kama hayupo tena kwenye mziki na mambo kama
Sasa hayo ni mambo yake, ni lifestyle yake, unajua. Mara nyingi unamwona si yuko na mke wake, si ni mke wake yule. Wana bang, wana sasa ni fresh tu, ni happy.
Dubai, matrip.
Kama kuna amani kwenye familia nini, unafurahia maisha ndo haya haya bana.
Mama.
Mwache dogo wa bang. Muziki una wakati wake, kuna muda ana refresh mind. Kwa hiyo dogo hamna noma, mwache dogo wa bang.
Sio kama mapenzi yamemchukua baba.
Hamna dogo mapenzi hawezi mchukua. Alafu pia Dogo Janja sasa hivi ni mtu mzima. Sasa hivi sio Dogo Janja tena, ni Janjaro. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Mimi nafikiri anajua anachokifanya. Yeah man.
Sawa, na mimi sitoweza kufurahi kama nikiwaacha hapa hamjaweza kunipa mimi na mashabiki zangu nini watazamaji wenzangu hapa ile vibe yenu ya ngoma yenu mpya ambayo mko watatu lakini bado mnaitambulisha wawili. Mwenenu bwana alienda kusoma huyo, sijui lini tunampata ese.
Nani Chali au? Chali yupo, Chali akimaliza tumekwambia yuko kwenye masomo, na pia bahati mbaya au bahati nzuri pia yuko katika mitihani. So ni jambo fulani ambalo lilikuwa linahitaji utulivu kidogo, ndio maana tumekuja kumwakilisha huku.
Lakini anasomea nini?
Anapiga French, mambo ya utalii utalii fulani. Yeah man.
Kwamba akimaliza huko anaenda kuajiriwa.
Kabisa. Yani sio ni kuajiriwa tu, yani anasoma akafanye kazi.
Muziki haulipi.
Muziki unalipa, lakini muziki na kazi pia.
Watu wanasema kwamba hela za muziki ni nyingi, watu wanaacha kazi wanaenda kufanya muziki. She, vipi ndugu yangu?
Amna, unajua mziki una wakati eh? Mziki una wakati wake. Alafu pia unatakiwa uwe na kitu. Unajua huwezi kufanya mziki ukiwa hauna kipato. Kwa hiyo lazima uwe na kipato ndio uwe na kiburi cha kufanya mziki. Unajua hapo ndo watu wanapopishanaga wasanii wa Arusha na wasanii wa mikoa mingine. Wasanii wa Arusha waona kama unasema wakina Fido Vato, wakina Janjaro, mnaona mbona wanafanya starehe vitu sana kuliko mziki, kwa sababu wana vitu ambao wanafanya vinawaingizia hela. Kwa hiyo ndio maana wanafanya kitu kwa kuamua nafanya nini sasa hivi. Sasa hivi na rekodi, sasa hivi naingia naenda kufanya interview sehemu fulani, yani unakuwa una kiburi. Kwa hiyo unatakiwa utafute kazi ya kufanya afu mziki baadaye.
Kabla mjanipa hiyo ladha ya mwisho kabisa, nilikuwa natamani kujua Jambo Squad, kuna vizazi vipya sasa hivi vya hip hop vimechipukia. Wanafanya vizuri pia, wanatoa track ambapo streams huko zinasoma sana namba. Nataka mnitajie 3 top list yenu ya wasanii upcoming ambao mnawakubali kwenye upande wenu wa kuchana, wazee wa kurap
Unaowajua ambao huwajui?
wanaojulikana, ili mashabiki pia watazamaji wasipate tabu sana kwanza kuwatafuta.
Si wale wale tu.
Kama
Mimi nawasikia tu wakina Lunya Lunya, mimi nawasikia wakina Lunya Lunya, wengine mimi siwasikia hata.
Lunya tu, Yankila umsikii kabisa.
Kila namsikia. Si ndo hao wakina Dogo Janja, wakina Lunya, wakina Yankila, kuna nani tena?
Hao.
Mimi ndo nawasikia hao. Pia Motra ni noma, Motra the Future ni kisanga.
Moto.
Ni kisanga.
Ndugu yangu hapa
Mimi nadhani Motra anafanya kazi vizuri na Young Lunya anafanya kazi nzuri pia. Nani huyu chali huyo wa P-Funk, Rapture. Rapture pia ni noma. Unajua wako wengi uje sasa hivi wako wasanii wengi ambao wanafanya, lakini kwa sababu umesema watatu.
na maana
Kuna Moni Centrozone kutoka Dodoma ile.
bwana, kutoka Dodoma.
Hatari pia.
Mmeona post ya Motra juzi kwamba kusema wasanii wa kurap wote sasa hivi wanabana pua, ambaye msanii anaimba vizuri kwa misingi ni yeye pekee yake kabakia. Mliona hii post?
Yeah, niliona.
Ni kweli?
Sasa yeye ameongea katika misingi yake, imetoka kwenye mind yake.
Wewe kama legend upo muda mrefu, Jambo Squad ipo muda.
Kwamba
Kweli wasanii wa sasa hivi wa hip hop wanabana pua kwa voice ya Master J alivyosema Motra?
hapana, si kweli.
Unamwambia nini Motra?
Motra ana talenti yake, ana talanta yake, na pia kuna wasanii kibao na talanta zao. Anaweza kawa ameleta chachu ya kwenye game, lakini kila mtu ana kipawa chake.
Kwamba hiyo kauli yake bado haijakizi vigezo kwamba watu wanabana pua kweli wasanii wa hip hop.
Motra ni msanii anaojiamini sana, anajua ana uandishi, umeona, anajua beto, labda pengine anataka beto. Kwa hiyo kama kuna artist anamweza Motra, karibu uwanjani, aingie uwanjani. Motra ni kisanga. Mimi ni chali yangu, sio na sio tu chali wa Arusha.
Kisanga.
Motra ana talent sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine anaviongea kama ile kushtua, kuchangamsha game. Yeah man.
Bwana, mimi naomba tupe ladha watazamaji wetu kuhusiana na hii ngoma yetu mpya. Japo hata freestyle mistari mitatu tu wanao. Hii hapa mic.
Kamekuja ghetto nikafunze tai chi. Tai chi. Kamekuja ghetto nikafunze tai chi. Tai chi. Huha huha. Tai chi. Huha huha. Tai chi. Nimeka bando leo na chokoza chokoza madem. Wazungu wapo leo na chokoza chokoza DM. Meseji moja natuma kwa watu 10. Najifanya tajiri na sina sumni.
Na sina sumni.
Mara moja kanasa kaniomba teni.
Teni
Moyo kadunda kama nimepigwa ngumi. Akajanka mcheki na vikopa kopa. Huku na waza manfe kweli nitamkopa. Mwe, Jambo Squad mamongo manjerema chelia ara ni sedere bidenge bidenge sedere bia ezabe ni marilanya peperos tenya tenya.
na upanganga.
Mwe.
Usisahau kuangalia East Bongo. Yeah.
Ya ni marilanya baba yako.
ST Bongo, nyumbani kwanza.